Klabu ya Barcelona ya taifa la Hispania ilikuwa ni chupu chupu siku ya jana waweze kuangukia pua katika mikono ya wageni wao Inter Milan, na hiyo ni mara baada ya kutoka sare mabao 3-3, huku Robert Lewandowski akifanikiwa kuwasawazishia bao klabu yake ya Barcelona katika dakika zile za 90 plus, wenyewe wanasema zile dakika za nyongeza huko, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kuwa wamekaliwa kooni mpaka dakika 89. Tayari Inter Milan walikuwa na mabao matatu, wakati huo Barcelona wao wakiwa na mabao mawili mkononi. Kwa taarifa yako tu ni kwamba Ousmane Dembele katika mchezo huo, yeye akitumikia klabu ya Barcelona, aliifungia bao la kuongoza katika dakika 40 kabla ya Nicolo Barella wa klabu ya Inter Milan kusawazisha bao hilo katika dakika ya 50, na kisha baada ya hapo Lautaro Martinez kupachika bao la pili na kuipatia Inter Milan katika dakika ya 63 ambapo walianza kuongoza, na kisha tena Robin Gosens wa Inter Milan pia akawa amewapa bao katika dakika 89 klabu yake ya Inter Milan, wakati Robert Lewandowski yeye akifunga bao la pili kwa klabu yake ya Barcelona katika dakika 82, na kisha baada ya hapo akawa amewasaidia sasa wasije kuzama moja kwa moja katika dakika za nyongeza huko baada ya kuwa wamefunga bao la tatu. Pengine labda matokeo haya yanaweza kuwaathiri pakubwa klabu ya Barcelona na itawalazimu mechi zote zinazofuata sasa kivyo vyote vile washinde ili kujinusuru na kushuka kwenda huko katika mashindano ya UEFA Europa League. Lakini pia katika matokeo ya siku ya jana, Liverpool akawa ameibuka na ushindi wa bao 7-1 dhidi ya klabu ya Rangers. Wakati huo Tottenham Hotspur naye siku ya jana akiibuka na ushindi wa bao 3-2 dhidi ya klabu ya Eintracht Frankfurt. Lakini pia Viktoria Plzen yeye akiambulia kichapo cha bao 4-2 kutoka kwa klabu ya Bayern Munich. Wakati huo huo Marseille yeye akiibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya klabu ya Sporting CP, na muda huo pia Porto akiibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya klabu ya Bayer Leverkusen. Bayern Munich ameendelea kushinda mechi zake. Sasa itakuwaje kwa upande wa Barcelona? Anatakiwa aombe dua la mwewe ili kuhakikisha kuwa mambo yanakwenda ndivyo sivyo, pengine kwa Inter Milan, halafu yeye apate nafasi. Sadio Mane siku ya jana alifanikiwa kutupa bao moja katika hayo matatu ambayo Bayern Munich walishinda. Una mtazamo wowote? Weka komenti yako hapo chini.